Hai makuzo. Alafu Riggy G akasema kule alipokuja Kitui, William Ruto achane na Kalonzo. Kila kuchao wao wanadhani Kalonzo ni Gideon Moi. Haiwezekani. Haiwezekani. Si namna hiyo. Kwa hivyo akasema wache kunisumbua. Kama Ruto anataka kuongea na Kalonzo, kuna family. Sasa hapa kuna spokesman na spokessister. Wakitaka kuongea na Kalonzo waulize Riggy G ama waulize Martha Karua. Si namna hiyo. Wangapi wanasema sisisumbuliwe mimi, alafu akitaka kushtakiwa waende kwa JB Muturi. JB Muturi ndugu yangu. Kwa hivyo hii familia yenyewe ikikaa namna hii peke yake mbele, kwanza hamwezi kushindwa. Hakuna mtu anaweza kushinda kura. Kwa hivyo tumekuja leo kuwaenzi nyinyi watu wa Embu, na msighadhabike. Hata mimi nataka kutoa fikira ndugu Riggy G. Wacha nitoe fikira. Fikira yangu ni hii. Tunajua huyu mama Cecily Mbarire, hata watu wa UDA hawana imani na yeye. Wenyewe hawana imani na yeye. Kwa hivyo mimi natoa wito kwa Cecily Mbarire, akiona huko kimeumana arudi nyumbani na akae na wale watu wengine, ama sivyo hakuna haja hata kumwita Karinda, mwite yeye Cecily Mbarire. Wewe hamtaki yeye. Wangapi wanasema aende? Hiyo ni haki yenu, hiyo ni haki yenu. Kwa hivyo mimi nataka kusema asanteni. Leo tumekuja, tumeenda mpaka Kiritiri, tukapita tukaenda Runyenjes, na kusema kweli watu ni one term. Nikisema harambee mtatipa one term. Harambee. Jana niliongea na Ruto. Wangapi waliona nikiongea na Ruto kwa runinga? Kutoka Uhuru Park niliongea na Ruto na nikamwambia Rutoism, nikasema wewe ulitoa amri kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Watoto walipofanya maandamano hapa, Billy Mwangi na wale wengine, ukasema wapigwe risasi miguu. Mnakumbuka hiyo? Sasa tumeamua jana kutoka Uhuru Park, sisi pia tutampiga risasi moja William Ruto. Wako wangapi tayari kumpiga risasi? Lakini risasi yetu ni kwa debe. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Wangapi wako tayari kupiga debe moja Ruto aende nyumbani kabisa? Hakuna kiongozi duniani, hata yule Hitler alikuwa Hitler angesema watu wapigwe risasi kwa miguu. Huu ni rais ya sampuli gani? Unaambia watu wapigwe risasi. Rex Masai, kijana kutoka upande wa Machakos, alipigwa risasi kwa mguu, si alikufa? Lakini hapa tunasema pole kwa Baba Mili, Baba Mwangi, Baba, is it Willy or Billy by the way? Billy Mwangi alikuja kwa mahakama Nairobi. Mimi nilikuwa kwa mahakama hiyo pamoja na dada yangu Martha, na tukiwa pia na Eugene Wamalwa, sisi na mawakili. Baba yake Billy Mwangi akaja akaangalia hiyo court mahakama, akauliza, nilikuwa nikidhani leo mnatoa mtoto wangu angalau nimuone na macho. Hakukuwa Billy Mwangi. Billy Mwangi alikuwa amechukuliwa akawekwa kwa buti ya gari hapa hapa Embu, badala ya kupelekwa mahakama anazungushwa. Walikuwa kidhani wakiingilia vijana kiakili, kimaarifa, waogope, wangewacha. Billy Mwangi mwisho alipatikana, na tunashukuru Mungu, baba yake Billy Mwangi, kijana yako ako nyumbani na nasikia hata anataka kusimama kama Gen Z. Gen Z hoye! Wangapi wako tayari kuchukua kura wakapige risasi moja ili Ruto aende nyumbani? Wale wengine tukasema hiyo tabia ya kuchukua wananchi wa Kenya na kuwashtaki na ati wao ni terrorist. Mjumbe wenu hapa Manyatta, kijana huyu ambaye atajitokeza hapa, nadhani anajificha hapo kwa Riggy G. Riggy G akimwambia atoke, mtajua vile mimi nilienda kwa mahakama tena nikasema Amechukuliwa anawekwa korokoro ya yale terrorist, si kama ile ya kawaida, si kama hii police station ya hapa Embu. Wanaweka barricaded. Hata alionekana wengine watoka Syria na kwingineko, international terrorist. Mjumbe wenu akawekwa kama yeye ni terrorist. Nikamwambia usijali. Nikaenda kwa hiyo mahakama, hata nadhani they dropped those charges because ukiambiwa Ruto na Mkunju ni nani terrorist, unasema ni nani? Hata ni nani? Kwa hivyo mjumbe wenu tukamrudisha pia salama wa salamin. Watu wa Embu tunaenzi, mtaendelea na msimamo huo wa kulinda demokrasia. Harambee! Harambee! Hebu weka one time tuone, one time, one time, one time, one time, one time. Asanteni sana. Thank you.
Asante. Tuko na kiongozi wetu, mtoto wetu hapa nyumbani Embu, spika wetu, Attorney General, Waziri Mheshimiwa JB Muturi.
Nĩ andũ a kĩrĩmarĩ mwĩaro harambee ana mwene mũrauga nĩ mũtute cira ĩ one time no rũkũ tũrenukia nĩ mwezi no rũkũ tũrenukia ni nani tunapeleka nyumbani na one term ate na kalinda no mundu atwenda kwamba kwinukia kirauko tene nĩ Kipchirchir Arap Ruto ye mutĩcio nĩ gwĩtagwa tondu bena itũmi nyingĩ mũno no nĩ mũbaigĩrĩ ngathĩti mĩeri 3 mĩthiru ĩkandĩka ĩkauria no ũrĩkũ president ũrĩa mũkoroku mũno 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 dunia mzima, the most corrupt president in the world. Nĩ mwathomire nĩ ũrĩkũ? Nĩ Kipchirchir Ruto. Hiyo ni sababu moja kumpeleka nyumbani, kwa sababu hatuwezi tawaliwa na mfisadi kama yeye. Ati the most corrupt president in the world, not in Africa, in the world. Alafu juzi wiki hii ati tena imeandikwa, utafiti umefanywa ati yule rais tajiri zaidi baada ya miaka tatu, baada ya miaka 3 tu, sijui biashara ile ya kuku. Najua ndugu yangu Eugene Wamalwa pale pale Bungoma.